Ong'ondo Were amepigwa risasi na nyinyi ma MP bado mtaendelea kupigwa risasi. Na nasema hivi kwa nini? Nyinyi mnaishi maisha mzuri, mnaishi wengine Kileleshwa, wengine mnaishi Karen, lakini unakuja unapata huyu polisi mwenye anakulinda ambaye ndo bodyguard wako anaishi Kayole, nyumba ya 2500. Wewe unaenda kufanya shopping ma supermarket kubwa kubwa, ye anaenda tu hapa kwa duka ndogo, na nyinyi mnataka ati mlindwe. Mimi nasema hivi, mtazidi tu kupigwa risasi, kila tutakuwa tunasikianga tu mmepigwa risasi, na ni kwa sababu vile mumeweka maisha ya mabodyguard wenyu iduni. Mtu anaishi maisha duni, na wewe huku unaishi maisha mzuri. Anaona mnaenda na yeye hata kwa mikutano, unagawa karibu nusu milioni, karibu milioni, hata huwezi mpatia tu hata ya mate tu kumwambia hii weka kwa mfuko ni yako. Wewe unafikiri huyu mtu atasikia aje? Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, MP mnahatarisha maisha yenyu kwa kukosa kulinda wale pia wenye wanawalinda. Maana ukilindwa pia lindana, na kulinda bodyguard ni wewe pia ujue anakula aje, ujue anakaa maisha gani. Angalia mtu kama Sudi. Ushaiona Sudi hata ukikosana kwa bodyguard wake. Sudi hata ukiangalia bodyguard wa Sudi penye natoka, eh? Sudi amemjengea nyumba, amemnunulia gari, anaishi maisha mzuri, eh? Angalia mtu kama Joho. Joho ndio huyu amekuwa mpaka governor. Sasa ndio huyu ni CS. Ushaiona mahali popote hata bodyguard wake hata wamekosana? Ni kwa sababu Joho ye alijua kulinda watu wake, hata amewalipia mpaka zile madeni walikuwa nazo, eh? Amelipia mabodyguard wake. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, nyinyi ma MP, makosa ni yenyu, mjilaumu. Ma MP, nyinyi mnajiongeza mshahara ya 300,000 na hata polisi hamwezi hata mtetea hata ongeze 2000, hata 2000 kwa mshahara. Nyinyi ni watu mko na tamaa, ni watu mnataka mlindwe, lakini hamtaki kulinda wale watu ambao wanawalinda, eh? Mtu unaona amehatarisha maisha yake, eh? Mtazidi kupigwa tu marisasi, mtazidi kupigwa kwa sababu shida ni nyinyi, eh? Msianze kulaumu ni mabodyguard, mjilaumu, muwalaumu, mjilaumu nyinyi wenyewe. Maana mimi hauwezi kuwa ati mimi naamka asubuhi naacha mke wangu kwa kitanda naenda kulinda mwanaume mwenzangu, alafu yeye akishapata anikumbuki. Hata hii imetendeka Ong'ondo Were. Unaona sasa bodyguard wake amenunuliwa tu, amenunuliwa kama ice kwa soko, eh? Ili atoe uhai wake. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa dikteta, hataki kuangalia maisha ya bodyguard wake. Na huyu ni mtoto wa mtu, ako na wazazi wamemtegemea, ako na mke na watoto wamemtegemea. Mimi ninawaambia nyinyi, mwende mjifunze, mjifunze, mjifunze tu vizuri. Unaona Sudi? Sudi analinda bodyguard wake, anawalinda vizuri, wanavaa vizuri, wanapata mshahara mzuri, amewajengea manyumba, amewanunulia magari. Na nyinyi tu mnaacha tu wenyu wanakuja kukaa hapa Soweto. Bwana, mimi ninawaambia hivi, mtazidi tu, mtazidi. Kama mwingine nimeona Gladys Wanga. Gladys Wanga ni kulia machozi. Hiyo ni crocodile tears. Unalialia nini? Eh? Unalialia nini? Ni siri gani unajua? Mimi ile kitu nataka niseme hivi. Mimi leo niko kwenyu ma MP nyinyi. Nyinyi ma MP. Lazima muweze kulinda mabodyguard.